Ni wakati mwingine tena nikitoa ufafanuzi kwa yale ambayo ninayoyaona katika safari ya kutafuta ufumbuzi wa mistari miwili ubakie mstari mmoja. Kabla sijasema chochote nilichokusudia kusema leo, ni vizuri sana tukakisoma kitu kwa umakini sana na tukakijua kwa ufanisi wa hali ya juu, ili tunapotaka kufanya tufanye kama alivyovumbua au aliotengeneza, alivyoelekeza ndivyo hivyo. Tukifanya hivyo tutakwenda vizuri sana na tutafikia katika lengo ambalo tunakusudia. Leo nilikuwa napima, kuna mtu alikuwa anampima mwenzake, ndugu yake, akaweka kama alivyoelekeza, lakini kilichotangulia ni maji kidogo, damu ikafata, ikachukua takriban dakika 10, mstari wa negative haujatokea, lakini bado anaamini majibu ni dakika 10 hadi 20. Kawaida ya kipimo kikipimwa kwa ufanisi ni sekundi 2 au 3 majibu yameshapatikana, lakini unaweza kuyasoma au kumweleza mtu ndani ya dakika 10 kwenda 15 mpaka 20. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake, kama umepima kwa ufasaha, inaweza ikawa ndivyo sivyo au sivyo ndivyo, kama haukupima kwa ufasaha zaidi. Lakini ukipima kwa ufasaha zaidi, jibu linaonekana mapema. Hata ukisubiri hizo dakika 15 au 20, kipimo kinakuwa safi na jibu limesha tokea au limeonekana. Nikaona vyema leo ni shauri, jifunze baada ya kufundishwa. Yaani kwa mfano umeenda shule au umeenda kwa mtu ambaye yeye ndiyo mkufunzi wako, jitahidi sana kuelewa kwa umakini. Ukishaelewa kwa umakini kile kilichoandikwa, jaribu kufata utaratibu huo, kwa sababu ninaamini, sidhani kama siko sahihi, lakini wewe unaonitizama au unanifuatilia unaweza ukawa na jibu sahihi. Kama unajibu sahihi, unaweza ukanijibu au ukakaa nalo au ukamjibu mtu mwingine. Kinacholeta tafsiri au kinacholeta ufumbuzi ni damu ya mtu. Ukichukua damu kidogo au ukachukua damu nyingi, madhara yake ni nini? Ukichukua tonye moja la damu likadondoka ndani ya kipimo au ukagushisha ndani ya kipimo, haiwezi kuganda. Na kama itaganda, tafsiri ya kuweka maji ambayo yanaendana na kipimo yataisukuma ile damu iende ikakutane na ile dawa. Inapofika kwenye dawa, kazi inayofanya dawa ni kuhakikisha au kutoa taarifa damu hii imeathirika au haijaathirika. Kwa lugha yao, sio yangu, kwa lugha yao, mwili wako kama una kitu ambacho kinaendana na kile kitu kilichokuwa ndani ya kipimo, kitachora mstari wa kwanza. Na kama kipimo sio kizima, tafsiri yake hakitochora mstari wote. Haya ni maelezo yaliyoandikwa na aliyotengeneza kipimo, sio Msigwa. Ukisoma itakupa picha. Yaani kuna mistari miwili ina tafsiri ya jibu lake, ina mstari mmoja ina tafsiri ya jibu lake, ina mstari ambao uko kwenye T ina tafsiri ya jibu lake. Ninachokizungumzia mimi ni kusoma kipimo kwa umakini ili uweze kuelewa jawabu unaolipata ni sahihi au sio sahihi, ili uweze kujua unachofanya ni kitu gani. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza katika siku ya leo.
Lakini nukta muhimu nataka kuizungumza leo ni moja tu. Mimi T.R.Msigwa nina ufumbuzi wangu, yani utafiti wangu niliofanya, nikaamini kuwa hichi ninachokiona ndicho sahihi. Sikulazimishi wewe ukubaliani nacho au katane nacho, mimi sikulazimishi au sikushawishi hata kidogo. Lakini nina maswali ambayo mimi yananipa ukakasi kidogo. Kwa mfano, au swali la kwanza, na leo nilikuwa naliuliza na rafiki yangu au dada yangu, naliuliza ni kwa mfano mimi na dada yangu au na mpenzi wangu au na rafiki yangu, vyovyote itakavyokuwa, lakini tuko wawili, tunakwenda maabara au tunakwenda kwenye kituo cha afya, vyovyote vile, lakini tunakwenda sehemu inayotaka kutuelewesha tuko kwenye hali gani sisi wawili. Swali langu, kama kipimo hichi ni gharama ambacho kimeitwa PCR, au kipimo hichi kwa nini sifahamishwi? Bana, wewe unataka kujua hali yako, kipimo bora kizuri ni PCR. Niamue nipime kwenye kipimo ambacho sio kizuri, ambacho kinaweza kutoa majibu ya mtu aliokaa na virusi kwa muda wa miezi mitatu au miezi miwili au mwezi mmoja kwa lugha hiyo, au nijipange nitafute pesa ambayo inaweza ikanifanya nikapima kwenye kipimo ambacho ni kizuri. Swali langu, kwa nini hamuambii watu ili wajue, wajipange, waende kupima kwenye kipimo gani au kipimo hicho ambacho nyie mnakiamini? Hilo ni swali langu. Lakini swali langu la pili, kwa nini hamtuambii baada ya kugundulika kwenye Unigold na vipimo vingine? Kwa nini hamtuambii bwana, mradi Unigold imethibitisha wewe sio positive, nenda kapime PCR ili uweze kuhakiki, kwa sababu PCR wanavodai wao, sio mimi. Mimi nashangaa sana lugha hizi. Wanavodai wao inaonesha hata kama umepata virus kwa muda wa siku 3. Jibu linakuja, vipimo hivi havipo kwa sababu ni gharama. Je, unakubaliana na lugha hiyo? Ni kweli lugha hiyo? Kwa nini hukunijulisha kwanza ili nijikusanye niweze kwenda kupima kwenye kipimo cha uhakika? Lakini hayo ni mawazo ya mtu, siwezi kuyakubali au kuyakataa au kumkatalia mtu. Ndio upeo wake wa kufikiri na ndio sifa ya Mungu. Mungu katuumba binadamu tuko wengi sana, lakini kila binadamu Mungu kampa uwezo wake wa kutafakari mambo, uwezo wake wa kuelewa. Hii ndio sifa ya binadamu au ndio sifa ya Mungu kwa binadamu. Yaani mwanadamu anatakiwa mtukuze Mungu kwa kuona namna gani dunia inavyokwenda, uelewa watu unavyokwenda, mitazamo ya watu inavyokwenda. Ukilitizama hilo unajua alilofanya hili ni Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ana uwezo wa kumfanya kila mtu aelewe kivyake. Na huwa anatoa mifano hata ya shule ambayo ni rahisi mifano hii kumfanya mtu aelewe. Kwa mfano, mtu yuko darasa la pili au la tatu au la nne, wako wanafunzi 40, mwalimu wao ni mmoja. Mwalimu kafundisha, katoa mtihani kutaka kuona je, wangapi wameelewa, wangapi hawakuelewa. Akatokea mmoja kwa mujibu wa mwalimu akampa namba 1, kwa maana huyu amepasi. Lakini akatokea mwingine kwa mujibu wa mwalimu akampa 0, kwa maana huyu hakuelewa. Haimaanishi mwalimu wakati anafundisha darasani alikuwa na choyo au alikuwa na hiana. Hapana, alikuwa anafundisha kwa nia safi, upokeaji ukawa tofauti, uelewa ukawa tofauti. Hili ndio tatizo kubwa ambalo mimi naliona kwenye swala la vipimo. Inakuja nukta nyingine ambayo kwa kweli ni nukta ya hovyo sana, lakini tunarudi pale pale kwenye uelewa. Vipimo viliokuwepo vingi vinasema tarehe zake ziko tofauti. Kwa maana kuna kampuni imetengeneza vipimo, kuna kampuni imetengeneza maji, kuna kampuni imetengeneza boksi, kuna kampuni imetengeneza pamba na kampuni nyingine sindano.
Tuchukulie labda hivyo ndivyo kweli. Swali langu, tuna hakika kemikali iliyotoka kwenye maji, iliyotumika kwenye maji inaendana na kemikali iliyotumika kwenye kipimo? Au kama haiendani, hawa tunaowapa majibu tuna hakika ni majibu sahihi? Kama hivyo ndivyo, kwa nini tukimpima kwenye kipimo ambacho kinaendana tarehe zake anakuwa negative? Au hivi? Nilionyesha mfano mzuri sana. Tulimpa mtu dawa ya 4A9. Yeye kala karanga kwa miaka takriban 10 na kitu. Baada ya kula dawa akapimwa akaonekana negative. Tukachukua hiyo hiyo damu tukaipeleka kwenye kipimo ambacho tarehe zake zikawa haziendani, yakatoka majibu tofauti. Je, mtu huyu tumhukumu negative au tumhukumu positive? Lakini msingi wa mazungumzo yangu ya leo ni moja, tukushauri tusome vitu kwa ufanisi, tuvielewe ili tufanye kitu kwa uhakika tunachojua. Kama hatukufanya kwa ufanisi, tutakuwa tunakimbia kusema labda sasa tutafute kipimo bora zaidi kuliko hichi. Ukisema hivi hatukukatalii, lakini linakuja swali, kwa nini hatukutafuta kwanza? Kwa nini hatukumwambia kwanza apime kwenye kipimo ambacho ni sahihi kuliko hivi? Au leo tunavikataa vipimo hivi ambavyo watu wengi wanavitumia katika hizi nchi za Afrika? Au wanasayansi wa ndani, ni aina gani ya kipimo ambao umetengeneza kinachoonyesha hichi ndio kipimo sahihi kuliko kipimo kingine? Mimi nafikiri nirudi kwenye msingi wa mazungumzo yangu ya leo. Ni vyema tukasoma kwa umakini, tukatizama picha kwa umakini, kwa sababu sisi hatukutengeneza vipimo. Wewe hukutengeneza vipimo. Vipimo vimetengenezwa na makampuni yanayomilikiwa na watoto wa wenzetu. Kama hivyo ndivyo, basi tusome kwa ufanisi ili tuweze kuelewa, ili tuweze kutoa majibu ambayo ni mazuri zaidi. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, tuwe na uwezo sio wa kushauri tu au wa kuchunguza kilichotengenezwa na wenzetu. Hapana. Tuwe na uwezo wa kutengeneza vyetu au tuwe na uwezo wa kuchunguza vya wenzetu, alafu tuwe na majibu sahihi. Hakuna kitu kibaya duniani kwa mtazamo wangu mimi, lakini hakuna kitu kibaya duniani kama kumwambia mtu wewe umeathirika na virus wanaoita ukimwi. Ni neno baya sana, linashtua sana, linapoteza mwelekeo sana, linamfanya mtu mmoja asiwe na mahusiano na mtu mwingine, linamfanya mtu mmoja amkimbie mtu mwingine, linawafanya ndani ya nyumba kila mmoja kumwona mwenzake ndiyo mchawi au ndiyo muhuni kuliko yeye. Na kama hana mapenzi ya dhati anaweza akakukimbia. Kama yeye atagundulika ni mzima, wewe utagundulika ni mgonjwa. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna hakika tunachofanya kuliko kuwaweka watu kwa sintofahamu kwa sababu ya ukosefu wa umakini wa kile unachokifanya. Nimeyasema hayo kwa sababu ni mimi vipimo hivi nimevisoma kwa ufanisi sana, nimevijua sana. Hata hivyo nimetafuta watu ambao wanaijua hiyo lugha vizuri, tumejaribu herufi mpaka herufi ili kuweza kujua ukweli uko wapi. Lakini nimegundua kuna baadhi ya watu kwenye taaluma zao hawako makini kiasi hicho. Hawako makini kiasi hicho. Lakini hawataki kubali kama hawako makini kiasi hicho. Na majibu yanatoka ndivyo sivyo. Mimi nasema pasipo shaka yote ile, najua sio kila ukweli unasemwa hadharani, najua. Najua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, najua. Najua wavivu wa kufikiri, vibaraka wa kimagharibi, mitazamo yao na mbinu zao, najua. Lakini lazima tujiulize maswali machache. Kati ya hayo nitasema mawili tu. Swali la kwanza nitakalosema, hawa watu ambao wamechoka kula karanga kila siku, Hatima yao ni nini? Lazima tujiulize swali hilo. Kweli wewe umepata kazi, kweli wewe una mamlaka, kweli wewe una uwezo wa kusema lolote kutokana na mamlaka yako, kuamuru lolote kutokana na mamlaka yako, lakini kama binadamu, ingekuwa ni wewe ndio umevaa viatu hivi, ungesema nini? Hili ni jambo ambalo huwa najiuliza sana kwa hawa vibaraka na watu wenye kutafuta namna gani ya kuwakwamisha watu kwa sababu tu watu waendelee kuwa watumwa wa watu, waendelee tu kuendelea katika barabara zao kwa faida zao. Kama wewe umefeli, sio kila mtu amefeli. Haiwezekani. Watu wote hawezi kufeli. Kitu cha namna hiyo hakipo. Hii ni nukta ambayo huwa najiuliza. Nafikiri na wewe unaweza ukajiuliza kwa nia njema kabisa. Lakini nukta ya pili, kwa nini tusiseme ukweli tunauona kama sisi ni watu huru? Tumetengeneza dawa ya 4A9 yenye uwezo wa kuimarisha mfumo wa kinga na kuondoa magonjwa mengi nyemelezi katika mwili wa mwanadamu. Magonjwa yanaitwa nyemelezi kwa sababu mwili unashindwa kuyadhibiti magonjwa yale, na magonjwa yale yanakuwa na nafasi kubwa katika mwili na kufanya mwili kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Ndio maana tunaita magonjwa nyemelezi. Kama unatumia dawa ya 4A9 unapata mafanikio hayo, kwa nini tusiseme umefanikiwa? Kwa nini unachukia kuona watu wanafanikiwa? Kwa nini unafurahi kuona watu wanaendelea kula karanga, wewe una unachopata zaidi ya mshahara wako ambao hautoshi mahitaji yako kwa siku 30? Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunawapenda kulizungumza kwa nia safi kabisa. Kwa nia safi kabisa. Haiwezekani sisi tukaamini kwa kuwa wewe umefeli, umeshindwa, unapewa mshahara, unapewa kila kitu, umeshindwa kuwaletea ufumbuzi watu wenzako ambao unaishi nao, na umekaa bila hofu, bila chochote. Ukiulizwa unasema niko kwenye mchakato. Kukiulizwa uko kwenye mchakato, maisha yanakwenda, watu wanaathirika, watu wanapata matatizo. Akitokea mtu mwenye kipaji zaidi yako, mwenye uwezo zaidi yako, unavimba, unachukia, unatengeneza mbinu ya kuwadhibiti wasiendelee. Unachonufaika ni nini? Hebu jiulize kama una matumizi sahihi ya akili. Kwa nini ukubaliani na ukweli wa wenzako ambao uko wazi? Kwa mfano T.R.Msigwa, nenda kwenye YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana, ona vipimo. Uweke damu na kutumia ile pipe, lile bomba la kuchukua ile damu, uweke damu kwa kuweka kidole, damu ile ukisukuma maji au ukiweka maji, maji yale na damu ile ikitembea, ikikutana na dawa ile, kama maradhi yapo mwilini, lazima itaandika mistari miwili, na mistari miwili iliyokoza, kwa maana hakuna kinachoziwia wewe kushindwa wale virus kuendelea kushambulia. Kama virus ni wengi katika mwili wako, lazima ule mstari utakuwa mwekundu. Kama virus si wengi katika mwili wako, ule mstari utakuwa sio mwekundu sana, wenyewe wanaita medium. Kama mstari virus utakuwa si wengi, utakuwa wiki, maana yake umepata maambukizi kwa muda mfupi, si muda mrefu. Kwa maana hiyo ule mstari unakuwa uko chini kidogo, uko kaki, kama ndo unaanza kuchora kwa mbali. Sisi ukitumia dawa ya 4A9 kwa muda mwezi mmoja, tumefeli sana, tumekufikisha hapo. Kwa karanga, utatumia karanga takriban miaka 10 au 20, hufiki hapa tulipokufikisha sisi kwa muda wa mwezi mmoja au miezi miwili. Bado tunaamini na tuna kila sababu ya kujimwambafai, tumeweza kuweza kuleta suluhisho kwa watu waliokosa suluhisho, lakini tumeweza kuleta afya, mafanikio mazuri ya kiafya kwa wale waliokuwa hawana mafanikio hayo, kwa sababu tu tumeweza kupunguza kiwango cha virusi kwenye damu na kuviondoa vyote na kuimarisha mfumo wa kinga, na kinga zikaimarika, ndio maana ule mstari unapotea. Sasa inategemea mazingira yako ya damu, Inategemea mazingira yako ya maisha, inategemea mwili wako unakwendaje kutokana na changamoto inayokukuta kwenye safari yako ya maisha. Hili ni jambo lipo katika kazi ambayo inafanyika. Lakini jambo lingine ambalo mimi naendelea kulichunguza katika watu ambao nakutana nao, unaweza ukaweka damu, ukaweka maji, ule mstari wa kwanza ukawa kaki, hautoki kuwa mwekundu, unakuwa kaki. Jiulize, ni kipimo sio kizuri? Jiulize, virus wameondoka. Lakini mimi T.R.Msigwa, kwa uzoefu wangu ninachokiona, damu inakuwa na mafuta mengi au imevaa lile gamba bado halijaondoka, au damu yako bado ina mzigo ambao unaonesha kuwa bado upo katika damu, yaani kuna kaki katika damu, au ile kopi inaondoka haijasafika yote, kwa lugha nyingine inabakia ishara kuwa kama damu yako ina tatizo. Kwa mtazamo wangu mimi, kitu cha kwanza kabla tujaangalia antibody, kwa mtazamo wangu mimi ningependa tutizame kwanza, je, damu ina mzigo aina gani kwenye damu? Hii viral load machine ni mzigo, ni kipimo kinachoangalia damu imebeba mzigo kiwango gani. Kwanza tujue huo mzigo bado upo na mzigo gani uliokuwepo katika damu. Lakini kama tutatizama antibody, kwa maana antibody peke yake, antibody inatokana, hata ukitizama kwenye sayansi ambayo mimi siikubali ya wenzetu, ukipata hata mafua, mwili unatengeneza kinga ya kuja kupambana na mafua. Ukipata kitu chochote katika mwili wako, lazima mwili utengeneze antibodies zinazokuja kupambana na kile kitu kilichotokea. Je, swali langu, antibody hizi tunazitofautisha kwa kutizama zile herufi za HIV tu, au tukiandika herufi nyingine pale tunatizama kwa hilo, au kipimo hichi kazi yake ni antibody tu? Hebu naomba leo jiulize swali hilo. Lakini sisi tunaamini tumeweza kwa asilimia zaidi ya 100. Tumeweza zaidi ya asilimia 100 kwa vielelezo vingi sana, kwa matukio mengi sana ambayo tunayoyaona. Kilichobaki ni kuelimisha watu. Ndiyo maana tunakubali tuna shida na sisi ya pesa, lakini bado tunaenda taratibu ili kujenga uwezo wa watu kuelewa. Kama nilivyosema, nilikuwa namtizama mtu ambaye tunaamini ni mtu wa maabara namna anavyopima, lakini leo nilimwambia nilikuwa nafuatilia unavyopima, lakini kaona hufati sawa kutokana na kipimo kilivyotengenezwa. Hebu leo fuata kipimo kinavyotengenezwa. Akakosea, maji yakaenda mbele zaidi. Kipimo kimechukua takriban dakika 10 hakijasoma ule mstari. Nikamwambia acha nimpime mimi. Kumpima mimi ndani ya dakika moja ule mstari ukatokea kuwa ni negative, lakini bado yuko wiki sana, na wiki ya mstari kuwa kaki kabisa. 90% mtu yuko katika hatua ya mafanikio kwa miezi michache, tuchukulie labda miezi 4, hajafika miezi 4, lakini tuchukulie mfano miezi 4 au 6. Kwa dawa za kimagharibi, kwa dawa za kisayansi tunazoambiwa, haiwezekani hutumii dawa ukae ndani ya miezi 6 hali iko vile, haiwezekani. Unaweza ukaambiwa viral load haipo, kwa maana virus haionekani, lakini ule mstari utakuwa vile vile strong na uko vile vile katika mwili, kwa maana ya kuonesha tatizo ulokuwa nalo ni kubwa zaidi. Najaribu kuzungumza kidogo kuonesha ufanisi wa 4A9 na kuuliza na kujibu changamoto nyingi ninazozisikia ambazo kwa kweli zinahitaji uelewa mpana zaidi. Changamoto ninayoiona, hata wale tulikuwa tunawaamini wamesoma, wamefanya kazi hiyo, lakini bado uelewa wao sio madhubuti kwenye kuangalia namna gani wanatoa majibu ya muhusika au kumpima muhusika. Kwa inalazimika mgonjwa binafsi. Nichukue mfano wa mshauri wangu alivyotaka kwenda kufanyiwa upasuaji, alikwenda maabara, akachukua vitabu, akasoma, akajijua tatizo lake ni nini, akalisoma na akaelewa namna gani upasuaji utakavyokwenda. Alivyokutana na anayemfanyia upasuaji, alianza kuzungumza naye kwa kina, akamwambia naumwa kitu fulani, upasuaji utachukua muda fulani. Akamueleza, akamwambia okay, nimeelewa, Kama nilivyosoma ugonjwa huu wakati nakuja hospitali. Tuna kila sababu ya kujifunza kile ambacho tunachofanya ili tukijue zaidi, ili tuondoe dhana ambayo ipo au inaleta mashaka katika safari ya afya. Nimalize mazungumzo yangu kwa lugha mbili, naomba nieleweke kwa lugha mbili. Lugha ya kwanza, sipo tayari na sintokuwa tayari kama kipimo kinachompima mtu kimetoka kwenye sehemu tofauti tofauti, maana yake tarehe zake haziendani. Hicho kipimo siko tayari kushirikiana nacho, lakini nipo tayari kushirikiana na kipimo hicho hicho ambazo tarehe zake zote zimeendana. Niko tayari wakati wote, saa yoyote ukiniita, ukiniambia Msigwa, kipimo hichi kinaitwa Unigold, kilitengenezwa tarehe kadhaa, kinaharibika tarehe kadhaa, maji yalitengenezwa tarehe kadhaa, yanaharibika tarehe kadhaa, boksi, yani vitu vyote vikafanana, muda wa kutengenezwa, muda wa kuharibika. Niko tayari kukaa mezani na kipimo hicho nikaona kitatoa majibu aina gani. Lakini kama hakiko hivyo, tafadhali usinitumie kwenye simu yangu wala usinishirikishe kwenye jambo hilo. Hospitali nyingi nimejaribu kuzitembelea, nimeona mengi sana, lakini mimi sio mzungumzaji wa hospitali hizo wala siruhusiwi kuyasema hayo niliyoyaona. Lakini wewe mgonjwa husika, fanya tafiti yako ya kutosha ili upate majibu yatakuridhisha, yatautuliza moyo wako katika shughuli unaofanya au katika safari unaofanya. Mimi binafsi naamini nimefanikiwa, nimeweza. Ninachoangalia ni kutaka kujiridhisha damu ya mtu aliyokula muda mrefu karanga inabaki na madhara gani, na kwenye kipimo madhara hayo yanaonekana katika hatua gani, kwenye grupu aina gani. Hiyo ndio niliyobaki naendelea kuifuatilia. Lakini kumaliza ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, hilo sishughuliki nalo tena, nimeshalimaliza na hata second line tayari kichwani kwangu ipo, kwa hiyo hilo silihangaiki nalo tena. Nachohangaika nacho ni kutaka kujua madhara yanayobaki au yatakuwepo kwa mtu aliyekula karanga muda mrefu akaacha karanga zile, au akaendelea kula karanga akasoma akawa negative, lakini damu yake inakuwa katika hali gani, katika grupu A, katika grupu B na magrupu mengine ya damu. Hilo ndilo nalolifuatilia. Nikilimaliza hilo sishughuliki tena na jambo hilo, nitaendelea kufanya shughuli zangu. Atayetaka tutampa, atapima huko anapoendelea kupima, lakini afahamu kuwa T.R.Msigwa anachotaka ni vipimo visome sawa. Vikisoma sawa, yupo tayari kutoa ufafanuzi, yupo tayari kujiuliza, yupo tayari kumuuliza. Sasa wavivu wa kufikiri wamekuja na lugha nyingine, wanasema kipimo hichi ni ghali, ambao ni PCR ni ghali. Swali langu bado najipa wakati mgumu sana. Kwa nini hamwambii watu wajikusanye ili wapime kwenye kipimo ambacho nyie mnakiamini ni bora zaidi? Hili ndio swali ambalo mimi bado linanishangaza kwa waliosoma kuliko wengine. Na hilo linakuja baada ya mtu aliyokuwa positive akawa negative, lakini halijaja swali hilo yule mtu anapotaka kwenda kupima haambiwi, sasa bwana wewe hivi vipimo si hatuviamini sana. Kuna mtu mmoja alinipigia simu, ndio namaliza mazungumzo yangu, maana hii kauli namaliza mazungumzo yangu imekuwa nairudia mara tatu, lakini nilikuwa nataka kufikia hapa ninapofika sasa hivi na ndio mwisho. Kaenda kwa daktari na vipimo hivi ambavyo si ningependa kutaja majina yake. Anasema daktari anamwambia vipimo hivi vina 70% ya ukweli. Nikamuuliza kipimo tufanye nini tupate 30% zilizobaki ili tupate 100%? Daktari anamjibu hajui. Akanipigia simu mimi, ananiambia nimekwenda hospitali fulani, nimekutana na daktari, nimempelekea vipimo, akanambia vipimo hivi vina 50% mpaka 70. Sasa nikamwambia unaniuliza mimi hizo 30% nazitoa wapi? Na mimi sitengenezi vipimo. Kwa hiyo ni vyema mkakutana na wakufunzi wenu kwa lugha nzuri, mkakaa pamoja, mkazungumza ili mkapata jawabu. Kama unatafuta ufumbuzi wa mistari miwili, mtafute T.R.Msigwa, ndio alolianzisha, Na ndiyo anayotoa ufafanuzi na ufumbuzi wa mistari miwili. Lakini haya maswali mengine watafute wanayokuambia ili mzungumze nayo vizuri, ili waweze kukupa jawabu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.